Yes, yo, asante kwa kuendelea kukaa na sisi kupitia Uni Media kwenye YouTube, lakini pia kupitia Instagram ya Uni Media TZ. Naitwa Chance TZA. Leo kwenye U-Trends tumesimama na Harmonize ama Konde Boy. Tunajua kwamba ndo CEO wa Konde Gang ama Konde Music Worldwide, na of course sasa hivi ni record label ambayo inafanya poa sasa hivi kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia inapenya kwenye levels za muziki Afrika, lakini pia dunia nzima. Na ukiangalia sasa hivi Konde Music Worldwide tayari wamesha sign msanii mmoja akiwepo pia CEO Harmonize, lakini pia ukijaribu kuangalia wako na management ambayo inaongoza pia, lakini wana crew ya band na vitu kama hivyo ambavyo viko ndani ya Konde Music Worldwide. Sasa kuachana na hiyo, leo ni kusanua kuhusiana na mchongo mmoja ambao unahusiana na utajiri wa Harmonize kuwa tishio sasa hivi Tanzania, East Africa, lakini pia Afrika nzima, na washtua wengi sana kwa haraso zake, lakini pia kwa mtonyo ambao nao kwenye akaunti yake ya Tembo Card au vipi? Sasa kuna watu wanasema Dar es Salaam, kwa watu wanaokaa Dar es Salaam ama Tanzania, wazungu wana msemo ambao unasema hard work pays, lakini pia msemo huu unaweza kuwa na maana kubwa katika maisha ya bwana mdogo ambaye alikuwa katika crew ya WCB Wasafi, lakini sasa hivi yupo kwenye Konde Music Worldwide, Rajab Abdul Kahali Harmonize, ambaye jitihada zake zinaelezwa kumpa mafanikio makubwa na kuwa tishio. Uni Media tunakuletea story kamili kama ifuatavyo. Harmonize ama Hamo ambaye ana takriban miaka 5 kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava tangu ajiunge na WCB na kuungana na vijana wengine wa kundi hilo, alitajwa kuwa na ukwasi wa kutosha, huku ikielezwa kuwa mtu anayeongeza chachu ya mafanikio yake basi ni mchumba wake mzungu aitwaye Sarah Michelotti, raia wa nchini Italia. Sasa tujiunge na mtandao kutokea kule Kenya ambao umeripoti kwamba kwa mujibu wa hyperlink ya http www.technish.co.kenya, msanii huyo ni miongoni mwa wasanii ambao wanalipwa fedha nyingi kwa show katika nchi za Kenya, Uganda, Rwanda na nyumbani Tanzania. Mtandao pia umeweka bayana kuwa msanii huyo kwa sasa analipwa si chini ya dola za Kimarekani 10,000, zaidi ya shilingi milioni 23 za kibongo, na ukiangalia orodha ya show zake basi utagundua kwamba ni nyingi na anakuwa ameshashikiliwa wakati mwingine na show hata za mwezi au miezi kadhaa mbele. Kwa hiyo mtandao huo kutokana na taarifa zake ulizozikusanya ulimtaja Harmonize kuwa na utajiri usiopungua dola za Kimarekani takriban milioni 1, zaidi ya shilingi bilioni 2 na ushee za kibongo. Au ukijaribu kuangalia Harmonize anamfukuzia Diamond kimya kimya kweli kweli. Na kwa taarifa za miaka kadhaa iliyopita, boss wa msanii huyo katika lebo ya WCB Wasafi, Nasibu Abdul Diamond Platnumz alikuwa anatajwa kuwa na ukwasi usiopungua shilingi bilioni 8 za Kitanzania. Hivyo kijana anaonekana kasi yake sio mbaya na anajaribu kujitutumua kweli kweli ili aweze kumfikia Diamond Platnumz. Na ikumbuke hiyo ilikuwa ni mwaka jana, mwaka 2019, wakati taarifa hiyo inatoka. Sasa vyanzo vya Bongo sasa Tanzania kwa mujibu wao wanavyozungumza ni kwamba Harmonize anaakisi utajiri huu ambao umetajwa kutokana na mali anazomiliki ikiwemo ghorofa analolijenga maeneo ya Madale jijini Dar es Salaam, lakini achilia mbali kodi ambayo anayolipa apartment anapoishi kwa sasa huko Masaki, Dar es Salaam. Yuko vizuri kijana, unajua tangu ametua WCB na sasa hivi yuko Konde Music Worldwide, ni vitu vile tofauti, na of course ameunganisha nguvu ya mchumba wake Sarah, na wewe unavyoona mtu akishashusha gorofa basi ujue kabisa kinachofuata ni kwamba hiyo ni balaa. Yani unaweza kaona bwana mdogo Harmonize ama kijana yetu Harmonize yuko lit, yuko vizuri, lakini ukijaribu kuangalia Harmonize pia anamiliki magari ya kifahari na of course anamiliki Toyota Prado, anamiliki Benz, anamiliki Mark X, lakini pia magari yote haya ameyapata kutokana na kazi yake ya muziki. Na mtu akishakuwa na gorofa mjini, ukawa na magari yako ya kifahari, basi kama hivi kuna nini tena ambacho nakitaka? Hamo mambo yanamwendea vizuri, na of course akiendelea kupambana, na kila mmoja anajua kwamba Harmonize ni mtu ambaye anaonyesha hustling zake na of course yuko real. Sasa kuna watu wanasema show zinambeba Harmonize, lakini pia Uni Media tumechungulia na kubaini kwamba kijana huyo ana uwezo wa kutengeneza fedha nyingi zaidi kutokana na show alizonazo mkononi kwa mwaka huu, na isingekuwa ni janga la kidunia la COVID, basi sasa hivi tungekuwa tunazungumza mengine kwa Harmonize. Show ambazo Harmonize angetarajia kuzifanya mpaka kufikia Agosti mwaka huu ni zaidi ya show 50 mwaka huu hadi Novemba 30 angekuwa ameshafikisha zaidi ya show 50. Hapo kuna show za ndani na nje ya nchi kama vile Dubai, Jerumani, Uingereza, Australia, Sudan Kusini pamoja na nchi nyingine kibao kama Marekani. Sasa Harmonize tumejaribu kumtafuta mwenyewe ili kuweza kumsikia anazungumzaje utajiri wake, hatukuweza kufanikiwa kutokana na kuwa na mishemishe nyingi sana, na hata hivyo mara kadhaa kwenye mahojiano yake mbalimbali na media mbalimbali amekuwa akieleza namna anavyomshukuru Mungu kwa kila alichomjalia, lakini pia akitazama alipotoka kijijini kwao kule Mtwara, anamshukuru sana Mungu kwa kumjalia maisha aliyonayo sasa hivi, lakini pia hatoacha kumshukuru sana mtu ambaye ni mfano kwake, Diamond Platnumz, maana amechangia yeye kuwepo hapo alipo leo. Anasema Harmonize kupitia vyombo mbalimbali ambavyo amekuwa akifanya navyo interview kuhusiana na maisha yake. This is how we do kwenye U-Trends ya Uni Media. Naitwa Chance TZD. Tukutane Instagram na Twitter tukapiga mastori kibao. Yo.